Asante Yesu, asante Yesu. Basi tunaweza kuketi pale tulipo, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu. Siku ya Jumatatu nyingine tena, watu wako umetuleta Bwana katika nyumba yako kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kujifunza vile vitu kutoka kwako. Tunakuomba Mungu wa majeshi ukaseme nasi. Nitumie tena mtumishi wako naposimama katika madhabahu hii, niwezeshe tena niweze kunena kile tu kinachotoka kwako. Naomba Baba, kila anayesikiliza mahali hapa, hiki kitu kikawe msaada juu habari ya maisha yetu sisi sote. Hawa waliopo mahali hapa na wanaofuatilia kwa njia za mitandao za kijamii, wote Baba na wakabidhi mikononi mwako, nikialika uwepo wako Baba na nguvu yako Roho Mtakatifu ikatembee na kulithibitisha neno lako katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, amen.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ameendelea kuwa pamoja nasi, na niseme tu kwamba tunaendelea na semina yetu inayohusiana na habari za Roho Mtakatifu. Nikushukuru wewe ambaye umechukua nafasi ya kufika mahali hapa, na nikushukuru hata wewe pia ambao unatufuatilia kwa njia za mitandao ya kijamii, wale ambao mnatufuatilia kwenye YouTube, wale pia mnaotufuatilia kwenye Facebook. Mungu awabariki sana. Tuendelee kufuatilia somo hili, maana lina msaada mkubwa. Siku zote huwa nasema hivi, ukimpata Roho Mtakatifu umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata kila unachokihitaji. Na tunajifunza somo la Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Hicho ndicho kitu ambacho tunachojifunza. Na somo hili la Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, tunajifunza tukimwangalia huyu Roho Mtakatifu ni nani katika maisha ya mwamini. Tukianza huyu Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kuangalia uungu wake wa Roho Mtakatifu kama Mungu, ile nafsi ya tatu ya Mungu, lakini tupo kwenye ile sehemu ya pili sasa tukiangalia Roho Mtakatifu ni nani katika mahusiano yake na mwamini. Na hapa tunaangalia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa 16, ambako kwenye Biblia ya Kiingereza inasema, and I will ask the Father and he will give you another comforter. Kwenye Kiswahili neno hili nasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Amina. Ili akae nanyi hata milele. Sasa kwenye Biblia inaitwa Amplified Bible, yenyewe imechambua zaidi hilo neno comforter lina nini ndani yake. Na vyote vilivyochambuliwa binafsi niliviona ni vya muhimu sana, na vikionyesha ile Roho Mtakatifu ni nani katika maisha ya mwamini. Anafanya nini? Anafanya nini katika maisha yetu? Kwanza, Roho Mtakatifu yeye ni counselor, kama mshauri. Mbili, Roho Mtakatifu ni helper, kama msaidizi. Tatu, Roho Mtakatifu ni intercessor, kama muombezi. Nne, Roho Mtakatifu ni advocate, kama wakili. Tano, Roho Mtakatifu ni strengthener, yeye anatutia nguvu. Na sita, Roho Mtakatifu yuko pale standby, akiwa tayari wakati wote kwa ajili yetu sisi kama waamini. Amina. Na sasa tumeweza kuangalia ile sehemu ya kwanza kama mshauri, tukaangalia ile sehemu ya pili kama helper, tupo kwenye ile sehemu ya tatu tukiangalia sasa kama intercessor au muombezi. Intercessor au muombezi. Na hii tunalipata kwenye Warumi sura ile ya 8 ule mstari wa 26, unasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Kutuombea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwombezi. Amina wapendwa, kwamba katika mahusiano ya muamini sio tu kwamba ni msaidizi, sio tu kwamba ni mshauri, lakini Roho Mtakatifu anafanya jambo la ziada kama mwombezi. Na pale tunapomruhusu Roho Mtakatifu, hiyo kazi anaifanya. Unaporuhusu ukajazwa Roho Mtakatifu, nashukuru siku ya Jumamosi tulikuwa na huduma ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na hata Jumamosi ijayo tutakuwa tuna huduma ya Roho Mtakatifu mpaka kieleweke. Amina. Kama hukujazwa ile Jumamosi iliyopita, tutaendelea kuomba, na Jumamosi hii lazima ujazwe. Na huyu Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, yeye sasa anashughulika na wewe kama muombezi. Kwa hiyo unaona ukisoma andiko hili ina maana anashughulika moja kama kukuombea, yani moja kama kukuwezesha kuomba, kama tulivyoangalia kama msaidizi, tuko sawa sawa, anakusaidia kuomba, lakini hasaidii tu kuomba, anafanya kitu cha ziada cha kukuombea, anatuombea. Na hapa tuliangalia kama ilivyo katika nafsi ya pili ya uungu ambayo tunamwona Yesu Kristo pia na yeye ni mwombezi wetu. Tuko sawa sawa? Kwamba ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu, yeye hutusaidia kutuombea mbele za Mungu. Tuliangalia Waebrania sura ile ya 7 ule mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 25 ambao unazungumza juu ya habari ya Yesu Kristo kama kuhani, nafasi yake ya ukuhani akiwa muombezi, na tukalinganisha na Warumi 8 ule mstari wa 27 sasa, ambao sasa unamtaja habari ya Roho Mtakatifu. Kwenye Waebrania inataja habari za Yesu na kwenye Warumi inataja habari za Roho Mtakatifu. Warumi ile 8:27 ukiacha ile 26 inasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea. Aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Mungu. Tuko sawa sawa? Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo yeye anajua Mungu anataka nini, na hivyo yeye ni muombezi. Sasa tuliangalia maana ya neno intercessor, tukiangalia linatokana na neno intercession au interceding. Interceding maana yake ni kuombea, intercession ni maombezi yenyewe, intercessor maana yake ni muombezi. Amina pendwa. Intercessor ni muombezi, intercession ni huduma ya maombezi yenyewe, interceding ni kuombea, kuombea ile kuombezi. Sasa tuliangalia maana ya neno intercessor au intercession ikiwa na maana kuu tatu. La kwanza, intercession inahusisha na tendo la pleading. Sasa pleading maana yake ni tendo la kusii. Tuko sawa sawa? Pleading ni kusii. Sasa kusii maana yake ni ile kuomba kwa kusii, kuomba kwa mzigo. Amina wapendwa. Pleading ni kusii, kuomba kwa mzigo kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaomba kwa mzigo kwa niaba ya mtu mwingine. Tunao mfano wa pleading tunapomwangalia mfano Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma ile Luka sura ile ya 22, unaona Yesu anawachukua wanafunzi wake, anakwenda mlimani, anakwenda kuomba pamoja nao. Amina. Na akiwa pale kwenye kuomba pamoja nao, anawaacha wanafunzi wake, alafu anaingia yeye anaomba. Sasa Biblia inasema habari yale maombi alikuwa anayaomba Yesu hayakuwa ya kawaida. Tuko sawa sawa? Haya maombi alikuwa anayaomba Yesu hayakuwa ya kawaida. Anasema alikuwa anaomba maombi ambayo yaligeuka kama matone ya damu. Yaani anaomba kwa kuugua. Na ndivyo ambavyo ukisoma Warumi 8:26 anasema hutuombea kwa kuugua. Huyu Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua, kwa namna, kwa jinsi ambavyo huwezi kuitamka. Hutuombea kwa mzigo, hutuombea katika ile hali ya kusii na kuendelea kwa mzigo. Na tunamwona Yesu na yeye pia akiomba, anaomba kwa mzigo, na yale maombi yanafanisha na matone, kama matone ya nini? Ya damu. Amina Wapendwa, sasa tunaona hiyo ndiyo mfano halisi kabisa ya pleading. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu yeye ni muombezi wetu. Mshike mkono jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu ni muombezi wako. Kwa hiyo haishii hapo. Kwa hiyo tunaona neno, tafsiri ya pili ya neno intercession au intercessor ni hii hapa ambayo inasema ni mediation. Sasa mediation ni tendo lenyewe la upatanishi. Mediator ni mpatanishi. Amina pendwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ni mediator. Ni mediator. Maana yake yeye ni mwombezi yule ambaye anafanya ile huduma ya upatanishi. Kuna kuombea kwa maana ya upatanishi. Amina pendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mpatanishi. Maana yake mpatanishi maana yake nini? Ni yule ambaye anaingilia, anafanya huduma ya upatanishi kwa njia ile ya maombi. Na hii ukisoma kile kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 28, ukisoma kwenye Agano la Kale unakuta mfano huu. Sura ya 28 ukasoma kwa neno mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 30, Biblia inataja pale juu habari ya Haruni kama kuhani mkuu ambaye alikuwa anavaa kifuko cha kinaitwa moja ya mavazi yalikuwa yameandaliwa ya kikuhani, yaliandaliwa pale, inataja habari ya mavazi ya kikuhani. Sasa moja ya mavazi ya kikuhani ambaye kuhani mkuu Haruni alikuwa anavaa pale anapotakiwa kuingia patakatifu pa patakatifu, ilikuwa ni kifuko cha hukumu. Na ndani ya kifuko cha hukumu Biblia inasema palikuwa na majina ya wana wa Israeli. Tuko sawa sawa? Yeye alikuwa anapoingia patakatifu pa patakatifu alikuwa anayapeleka yale majina ya wana wa Israeli kwa Mungu kama mediator. Tuko sasa, kama mpatanishi. Kwa hiyo anakwenda mbele za Mungu na yale majina ya wana wa Israeli, anaingia pale ndani, yeye anabeba ule mzigo wa majina ya wana wa Israeli. Leo hatuna tena kuhani mkuu Haruni, tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya pendwa. Yesu Kristo ni kuhani mkuu na anaifanya kazi hiyo katika ulimwengu wa roho. Lakini Yesu huyo anasema ninaondoka, anakuja msaidizi mwingine. Hapo tunajifunza habari ya huyo msaidizi. Huyo Yesu anapotaja msaidizi mwingine, kumbuka hapa tunaangalia hilo maana pia neno msaidizi. Na tunaona hapa msaidizi, tunamuona hapa Yesu mwenyewe anamtaja huyo msaidizi kwa maana yeye ni mwombezi. Ina maana anakwenda akibeba majina yako mbele za Bwana. Amina wapendwa, anakwenda mbele za Mungu akilibeba jina langu mimi, analibeba jina lako wewe, anakwenda mbele kama mediator, kama mpatanishi wetu, anakwenda mbele za Bwana. Lakini tukasema tafsiri ya tatu ya intercessor au intercession maana yake intervention. Sasa intervention lina maana gani? Intervention maana yake ni ile hali ya kuingilia kati. Tuko sawa sawa? Intervene maana yake ni kuingilia kati. Intercession au intervention maana yake ni kuingilia kati. Kwa hiyo maana yake tunaposema kuingilia kati, huyu Roho Mtakatifu kumbe maombezi yake anayafanya kwa kuingilia kati tatizo la mtu. Ndio maana nasema intervention, anaingilia kati tatizo la mtu. Tunao mfano huo unaposoma pale kwenye Danieli. Ukisoma sura ya kwenye Danieli sura ile ya 10, unaweza kaweka kwenye kumbukumbu zako. Danieli, unaona ile huduma ya intervention inavyofanya kazi. Kwenye Danieli sura ile ya 10, unamwona Danieli akiwa kwenye maombi ya siku 21. Amepiga magoti, Danieli anaomba. Anaomba siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya. Lakini anapoendelea na maombi haya, tunaona Mungu anaona, huyu mbona anaendelea kuomba? Anaendelea kuomba. Lakini wakati huo nilikusha mtuma malaika kupeleka jibu. Sasa Mungu anashangaa.
Kati. Ndio maana mahali pengine anawaambia wana wa Israeli, vita vyenu si vita, vita hivi sio vita vyenu, ni vita vya Bwana. Maana yake anaingilia nini? Anaingilia kati. Tuko sawa sawa? Anaingilia kati. Wakati wana wa Israeli, Yehoshafati, wameingia kwenye uoga, wanaogopa kwamba hawa tutakufa sasa, wana wa Amoni watatumaliza na majeshi hawa watatumaliza. Mungu anasema hivyo vita sio vyenu, bali ni za Bwana. Maana yake anaingilia kati. Na anaingiliaje kati? Anawatuma waviziao na anawamaliza. Maana yake ni kwamba katika shida yako Roho Mtakatifu ataingilia kati, atawatuma waviziao waingilie kati katika shida yako. Anawatuma, yeye ndiyo kazi yake, anaingilia kati. Yaani katika shida yako anaingilia kati, katika maumivu yako anaingilia kati, kwenye shida ya ndoa yako anaingilia kati, kwenye shida unaingia kwenye shida kubwa na mgogoro mkubwa katika ndoa yako, tunaye Roho Mtakatifu anayeingilia kati, anashughulika na yale yako. Yeye anahitaji tu umpe nafasi. Ukimpa nafasi anaintervene katika shida yako. Ukimpa nafasi anaingilia kati katika shida yako. Haleluya! Wangapi na ninachosema hapa? Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Ukitoa nafasi kwa Roho Mtakatifu, yeye anaingilia kati. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kingine. Wakati gani huduma ya maombezi inahitajika? Ndio nilikuahidi. Ni wakati, ni kipindi gani sasa hii huduma ya maombezi inahitajika kwa huyu mwamini? Ni kipindi gani? Sasa hapa nakupa vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, wakati wa kwanza ni ule wakati ambapo muombaji hana uwezo wa kuomba mwenyewe. Kwa hiyo huduma ya maombezi inahitajika pale ambapo muombaji hana uwezo wa yeye mwenyewe kuomba. Hana uwezo wa yeye mwenyewe kuomba. Ukisoma Luka sura 22 ule mstari wa 45 ambao nimekueleza ile 44 na kurudi, unaona Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, na akiwa na wanafunzi wake anawachukua kwa ajili ya kwenda kuomba, na akiwa pale na wanafunzi wake, alafu anarudi anakuta wale, yeye anaendelea kuomba mpaka matone ya damu yanatokea, lakini anarudi kwa wanafunzi wake anawakuta wamelala. Maana walikuwa hawana uweza wenyewe wa kuomba. Haleluya. Sasa juzi niliwaeleza, unaona watu wale wale wanaonekana hawana uwezo wa kuomba, lakini ukaenda kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 2, watu wale wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuomba, lakini watu wale wale wanawezeshwa, wanatiwa nguvu, wanaingia kwenye kuomba. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa, kumbe huduma ya maombezi inahitajika pale tu ambapo huyu mwombaji anakuwa hana uweza wa kuomba mwenyewe. Tuko sawa sawa? Wakati mwingine huna uweza wa kuomba mwenyewe. Ukisoma Zakaria sura ile ya 4 ule mstari wa 6, unasikia pale Mungu anaongea akitoa ujumbe kwenda kwa Zerubabeli. Mungu anaongea na Zakaria pale ujumbe na wana wa Israeli, kwa Zerubabeli na wana wa Israeli. Anasema akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kumbe si kwa uweza, sio kwa uweza wa Mungu, ya zamani, sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu tunaweza tukaomba. Kuna mahali pengine hatuwezi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ndio Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu mwenyewe hutuombea. Maana anajua udhaifu wetu kwamba hatuwezi. Tuko sawa sawa? Anajua udhaifu wetu sisi hatuwezi tukajisimamia wenyewe tukaomba. Nikupe mfano mmoja wa huduma ya maombezi. Mtu anapopagawa na pepo, pepo likamgaragaza, au kamwambia yule mtu hebu omba mwenyewe, anaweza kuomba? Pepo limemgaragaza, unamwambia omba, jiombee mwenyewe. Ni lazima apatikane muombezi atakayemuombea ili mtu afunguliwe na nguvu za giza. Sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja Kuna eneo fulani ambalo tunamhitaji Roho Mtakatifu yeye kama mwombezi wetu. Tuko sawa sawa? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni wakati gani mwombezi anahitajika? Mwombezi anahitajika ule wakati ambapo mwombaji hana sifa za kwenda mbele za Mungu na kuomba. Amina. Pale ambapo huyu muombaji sasa hana sifa za kwenda kwa Mungu Baba na kuomba hamna, ndipo ambapo mwombezi, kazi ya mwombezi inaingilia kati. Ndio maana pale nimekueleza moja kati ya tafsiri ya mwombezi ni mediator. Na mediator maana yake ni mpatanishi. Sasa kwa mwombezi ni mediator ambaye ni mpatanishi. Kwa kuna wakati ambapo huna uwezo wowote wa kwenda mbele za Bwana, lakini yeye kama mediator anafanya kazi ya kukuombea. Ukisoma Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 unasemaje? Unasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Ina maana sisi tuko hapa kwa neema tu. Sasa hiyo neema inatuhusisha kwenye mazingira gani? Maanake mimi kama nilivyo sikubaliki mbele za Mungu. Yaani nikimwacha Roho Mtakatifu pembeni, mimi sikubaliki mbele za Mungu. Ukimwacha Roho Mtakatifu pembeni na ukaenda kuomba, utaomba maombi yasiyokuwa na majibu. Ni lazima maombi hayo yamshirikishe Roho Mtakatifu ili yafike mbele za Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa maana yeye ni mediator, ni mtu anayesimama katikati yako wewe na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ina maana huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi hiyo. Maana yake sisi tumefanya dhambi, ule utukufu wa Mungu haupo, lakini huu utukufu wa Mungu unaoonekana ni kwa sababu tumevalishwa, tumevikwa Roho Mtakatifu. Anayeonekana pale ni yule Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Ndio maana mtu unapojazwa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ukatembea nayo, mapepo yatakimbia, kwa sababu hayakuoni wewe kama Joyce ulivyo, yanaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyopo ndani yako. Halo? Kwa hiyo unapotokeza mbele ya nguvu, unajua, ngoja nikwambie, nikwambia mapepo hayakuogopi. Yaani wewe una kitu mbele ya, yaani pepo hakuogopi. Shetani wala hakuogopi. Shetani kinachomuogopesha ni yule Mungu aliyopo ndani yako. Na huyo Mungu aliyopo ndani yake, ukishasema, nilikwambia, ukisema Mungu tayari Roho Mtakatifu. Ukisema Mungu tayari Yesu. Ukisema Mungu, Mungu Baba yuko hapo. Tuko sawa sawa? Kwa shetani anaogopa ni Mungu. Na huyo Mungu ndio Yesu anasema tunavikwa uweza kutoka wapi? Kutoka juu. Sasa kuvikwa maana yake unavalishwa. Ukishavalishwa maana yake, na ndio tunasema ujazo. Ujazo maana yake Roho Mtakatifu anakujaa, na kisha jaa anafurika, na kisha furika. Ukitembea namna hii, nataka nikwambie, unakuwa hauonekani wewe mbele za Mungu, anaonekana yule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake unapata kibali mbele za Bwana, sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, ni kwa sababu yuko Roho Mtakatifu ambaye umempa nafasi na amekaa pale. Ukimwacha Roho Mtakatifu hauna sifa mbele za Mungu. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ya tatu ni wakati gani mwombezi anahitajika? Kumbuka hapa nakufundisha tu uelewe huyu mwombezi anahitajika mazingira gani. Mwombezi anahitajika pale wakati ambapo mwombaji hajui kuomba ipasavyo. Pale ambapo huyu mwombezi, huyu mwombaji huyu hajui kuomba jinsi ipasavyo. Sasa ukirejea lile Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutuombea kwa udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba ipasavyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hatujui kuomba ipasavyo. Hatujui kuomba ipasavyo. Sasa Yesu anatoa mfano fulani, samahani, Pale kwenye Luka anatoa mfano fulani. Unaposoma Luka sura ya 18. Luka 18 kwanzia ule mstari wa 10, hebu yaone maombi ambayo mtu anayaomba, na ndio ambayo sisi huwa tunayaomba bila kujijua. Ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba, ni kweli kabisa. Nataka tuyasome maombi ya mtu fulani hapa anayaomba hapa, alafu unaweza ukacheka na kucheka. Yaani ndio maombi ambayo bila Roho Mtakatifu unayaomba. Nataka tuyasome maombi. Ukisoma Luka 18 kwanzia ule mstari wa 10 mpaka 12, nataka tuyasome. Kwanzia sasa, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Sikiliza vizuri sana hapo. Mmoja ni Farisayo, wa pili ni mtoza ushuru. Sasa huyu Farisayo, kumbuka Mafarisayo ndio walikuwa wanaonekana ni watu wameshika dini. Yaani watu ambao ni wale wameshika dini kweli kweli. Yaani mpaka wanamhukumu mpaka na Yesu mwenyewe. Yaani wameshika dini mpaka wanajiona kama mpaka zaidi ya Yesu. Sasa huyu Farisayo anaingia hekaluni kuomba. Nataka hebu tuyaone haya maombi ya yule wa pili, siwezi kumzungumzia. Nataka nimzungumzie huyu Farisayo ambayo ameshika dini. Na wewe maana yake unaweza ukashika dini badala ya kumshika Yesu. Sasa tumwangalie huyu Mfarisayo. Sasa yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, akasema, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi sio kama watu wengine. Tuko sawa? Sikiliza maombi sasa. Kuna hawa watu wengine ni wanyang'anyi, watu wengine wadhalimu, watu wengine wazinzi. Lakini kama huyu mtu anasema wazinzi, anasema wala kama huyu mtu, mpaka anamwangalia kama huyu mtoza ushuru. Tuko sawa? Yaani haya ni maombi ya mtu huyo anakwenda mbele ya nani? Mbele ya, kumbuka haya ni maombi. Sikiliza maombi, ndio maana nakwambia bila Roho Mtakatifu maombi yetu ni utopolo tu. Hamna kitu. Unaona maombi ya huyu Farisayo, anasema mimi sio kama wengine. Sio kama wengine. Unaweza kuwa na mbele za Bwana unajiona wewe ni mwenye haki sana. Kwa sababu unafunga na kuomba kanisani, kwa sababu unahudhuria ibada kanisani, kwa sababu wewe labda unapiga na vyombo hapa, kwa sababu labda wewe unahudumu na kwenye madhabahu. Mimi kama najiona mimi wa maana sana. Mimi sio kama wengine washirika shirika tu wale. Mimi ni mchungaji Bwana. Tuko sasa hawa watu wengine. Kwa naona huyu mtu anaomba maombi hayo, asema hawa ni wanyang'anyi, hawa ni wadhalimu, kama vile ambavyo unaweza ukawa unaomba. Angalia, mimi sio kama wale waliopo kule duniani. Unaona wale ni walevi tu. Angalia ni majamaa malevi levi tu yale, mazizi tu yale. Yaani ndio unapeleka maombi yako haya. Au anasema wala kama huyu mtoza ushuru, anasema mimi anaanza kujisikiliza maombi yake. Mimi Bwana nafunga mara mbili kwa juma. Sikiza kwambie, nafunga mara mbili, mara ngapi? Mara mbili kwa juma. Siishii hapo. Natoa zaka katika mapato yangu. Kama ni kwenye maombi mimi nipo, kwenye kufunga nafunga. Sio naomba hivi, nafunga kwa kuomba. Inawezekana pale nilikuwa naomba alikuwa amefunga. Kama vile ambavyo unapoenda kuomba wewe ukiwa umefunga. Sasa mimi nafunga mara mbili kwa juma. Sio hivyo, ninatoa zaka zangu. Na tunatambua sadaka, mwenyewe umesema zaka. Zaka yenyewe ukishatoa tu maana yake na madirisha maana yanafanya nini? Yanafunguka. Hebu angalia, haya ni maombi ya mtu ambaye anaonekana kama mwenye haki, ni maombi ya mtu ambaye anaonekana kama anakubalika. Nataka nikwambie, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba ipasavyo. Wangapi wananielewa? Bila Roho Mtakatifu huwezi. Unaweza utaingia utaomba kwa kuwahukumu wengine, utaingia utaomba maombi yako binafsi, utaingia utaomba maombi ambayo yote yatakugusa tu wewe, hautaangalia watu wengine wanahitaji nini. Utaingia utaomba maombi ambayo yanagusa wewe, yanagusa familia yako tu, yanakugusa wewe kila siku unajiombea wewe, na ndivyo unakosa binafsi. Utaingia kwa maombi yako ya ubinafsi, lakini Mungu anasema maombi yanayopata kibali kwake. Unaposoma Isaya 58, hasa maombi, mfungo na maombi yanayopata kibali kwake ni yale maombi ambayo mtu anafungua kamba za nira, anawaacha huru waliopotea. Maana yake anashughulika na kwa ajili ya watu wengine. Anaposhughulika pale kiasi kwamba ndipo atakapoomba na Bwana ataitika. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Wangapi mnaninyosha mkono?
Mkono wako juu. Hebu Mungu aweze kutusaidia sana. Lakini jambo la mwisho, muda wangu umeniishia pale. Wakati muombaji hana nguvu za kuendelea kuomba. Amina. Wakati muombaji amefika mwisho, hawezi kuendelea kuomba. Unamwona kuna mtu mmoja, unaposoma Luka sura ile ya 8, unamwona yuko mama mmoja ametokwa na damu miaka 12, anatoka tu na damu, amefika mahali ameomba, amefanya yote yaliyowezekana, ameishia pale, hawezi kuendelea. Alipofika pale akasema, nitashika pindo la vazi la Bwana Yesu na kupitia pona. Alikuwa hawezi kuendelea. Unaweza ukafika hatua unapita kwenye jaribu ambalo huwezi kuendelea. Wakati kuna wakati hata kuomba huwezi. Jaribu linakuoverwhelm, linakuzidi kiasi ambacho huwezi kuomba. Usifikiri kwamba wakati huu tutakuwa na uwezo wa kuomba, mpendwa. Yaani likifika la kukukuta, unataka nikwambie huwezi hata kuomba. Halo? Unahitaji msaada wa mtu mwingine aweze kukusaidia wakati unapita kwenye majaribu makali, wakati unaelemewa, tufani limepigwa kwako, unayumba, huelekei wapi, hujui wapi, hujui ni huwezi hata kuomba. Hapo ndipo ambapo mwombezi anahitajika. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Yeye anashughulika hata wakati ambapo huwezi kuomba, yeye anaomba kwa ajili yako, tena kwa kuugua kusikuweza kutamka. Simama pale ulipo, twende tukamsifu Mungu wetu kwa dakika chache tu, dakika chache tu tumsifu Mungu wetu, alafu tumwabudu Mungu wetu, tumsifu Mungu wetu, alafu tumwabudu Mungu wetu kwa muda mfupi sana, muda mfupi sana. Alafu omba habari za Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu. Alafu omba Roho Mtakatifu. Samahani, naomba Muna chukua bezi, piga hapo bezi. Wewe chukua solo hapo. Muna chukua bezi hapa. Nataka tupige kama mmekamilika vipigwe vyombo vyote. Ukihitaji Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, wakati huwezi kuendelea, Roho Mtakatifu atakuombea. Ukishajaa Roho Mtakatifu, jaribu kwako ni zito la namna gani, yuko Roho Mtakatifu atashughulika kwa ajili yako.
Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Ni pako twakuabudu wewe Bwana, wewe Bwana, twalinua jina lako, tunakuabudu wewe tu Bwana. Bwana uketie, uketie, uketie enzini pako Yesu. Bwana.
Misha maombi haya au ibada hii ya siku ya leo. Baba, tunakuja mbele zako tunapohitimisha ibada hii. Tazama Baba, tunamweka mtoto wa ndugu yetu Nelson Lubunga na Joyce Lubunga, e Bwana, wakiwa hospitali pale, tukimweka mtoto mikononi mwako. Ndipo sasa, mfalme wa amani, tunawakabidhi madaktari watakaohusika na kufanya operation ile. Tunakabidhi wote wahusika wote mikononi mwako Mungu, tukikabidhi kila mmoja atakayehusika Bwana. Naomba Mungu wa majeshi ukashughulike na kuliondoa tatizo lake sasa katika jina la Yesu Kristo. Ingilia kati Bwana, umetufundisha siku ya leo, wewe ni mwombezi, kwa maana wewe ni wa kuingilia kati. Ingilia kati katika jambo hilo Mfalme, maana watu wako tumekutumaini wewe, tunakuhitaji wewe Bwana, ukaonekane. Na sasa pia tunapohitimisha ibada hii, ndipo nawasogeza watu wako mikononi mwako wanapoondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali. Naomba Mungu wa majeshi Bwana ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tulete tena siku ya kesho mahali hapa Mungu, tukapate kujumuika tena katika semina, tukapate kujumuika tena katika maombi. Bwana, tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, Baba, tunavileta vyote kwako sasa. Wote tuseme amen. Amen. Basi kesho tutajifunza Roho Mtakatifu kama advocate. Tutakwenda kumwangalia Roho Mtakatifu kama wakili au advocate. Kuna mambo mengi utajifunza kupitia pale.